Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee, namzungumzia Mheshimiwa Jeremiah Kioni, amefunguka na kuweza kutupilia mbali matamshi ya Raila Amolo Odinga, ambapo Raila alifichua kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kumshauri kwamba mtafute Rais William Ruto ili waweze kufanya mazungumzo ya kuweza kusitisha joto la kisiasa hapa nchini Kenya, ambapo tuliweza kushuhudia vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Sasa kulingana na Jeremiah Kioni anasema kwamba huo ni uongo, akisema kwamba Uhuru hajaweza kutoa taarifa hiyo na Uhuru hakuwahi kumtuma Raila Amolo Odinga kuweza kuzungumza na Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto, na ambapo taarifa zilikuwa zinaenea kwamba sasa huenda Raila anasema ukweli ama pia huenda anadanganya. Ikumbuke kwamba siku ya jana Raila Amolo Odinga akiwa kule Elgeyo Marakwet alifunguka na kuweka wazi kwamba sasa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kumtuma kwamba atafute Rais William Ruto ili wafanye mazungumzo ya kuweza kusitisha maandamano ambayo ilikuwa inafanyika nchini. Na kulingana na Jeremiah Kioni anasema kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kusaliti Wakenya na ndio maana anataka kuweza kumharibia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta jina baada ya Raila kuweza kukubali kufanya mazungumzo na yule ambaye ni Rais William Ruto, ambapo tuliweza kushuhudia Rais William Ruto aliweza kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri na hata kuweza kuteua mawaziri wengine kutoka upande wa chama cha ODM. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Jeremiah Kioni anasema ukweli kwamba Raila Amolo Odinga anadanganya, Uhuru hajawahi mtuma amtafute Rais William Ruto, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?